Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili njia panda kwa makabila 12 ya Israeli ambayo kwa hivi leo ni mnaoita Maniga, Wahindi wekundu na Malatinas, na ujumbe wetu unahusiana toba, kwa sababu tunahitaji toba kwa maisha tunayoishi. Sisi ndio grupu pekee tunaohitaji toba. Mzungu hahitaji toba. Mzungu akiamua leo kwenda kununua Mercedes ananunua. Sasa anahitaji toba gani? Sisi tunahitaji toba. Kwa hiyo toba au kutubu kabla ufalme wa mbinguni haujaja. Na ufalme wa mbinguni unakujaje? Ufalme wa mbinguni unakuja pale Yahawashai atakapokuja, mnayemuita Jesus Christ, kumhukumu kila mtu kulingana na matendo yake. Unaona? Kwa hiyo kabla hatujaendelea, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadashi, ambao sisi ni kwa Kiingereza tunasema the prophet from the land of Ham. Hapa tulipo hii ni ardhi ya Ham, Mahemite. Tupo hapa tunahubiri. Kwa hiyo hii ni madhabahu kwenda kwa Bwana, kwa sababu watu wengine wanadhani kama madhabahu mpaka ujenge vitu vizuri, uweke sijui marumaru. Hii ni madhabahu. Hii na hii miti unayo, hii ni madhabahu kwenda kwa Bwana. Unaona? Kwa hiyo tupo hapa kuhubiri kuhusiana na mwisho wa dunia. Unaona, na tunapoelekea mwisho wa dunia mambo yanakuwa mengi. Unaona, ndio maana tunahitaji rehema kubwa zaidi. Unajua rehema Mungu aliyekuwa anaionyesha kwa babu zetu jinsi kipindi walipokuwa kwenye ardhi yetu au Israeli ni tofauti na rehema Mungu atakayoionyesha sasa hivi. Ndio maana kuna kwenye Biblia ukaenda ukaangalia kuna level za rehema. Unaona, rehema yangu mimi si sawa na rehema ya Mfalme Daudi. Rehema yangu mimi si sawa na rehema ya ndugu yangu hapa. Kila mtu ana rehema yake. Unaweza ukashangaa mtu mwingine anaweza akaua lakini akasamehewa, wewe ukaua ni ukawa mwisho wako. Kwa hiyo rehema zinatofautiana. Kwa hiyo rehema tutakazokuwa tuna Mungu anazionyesha hizi siku za mwisho zitakuwa ni rehema nyingi. Biblia inakwambia itakuwa ni rehema kama maji ya bahari. Au kwa Kiingereza tunasema he will abundantly pardon. Unaona? Ndio maana sasa hivi unaweza ukakuta tunahubiri ukashangaa tumeanza kutukana. Kwa hiyo yaani kwamba tunaishi sasa hivi tunaishi Babeli, Babylon, yaani kwamba watu waliochanganyikiwa. Na Mungu amewainua manabii wametoka huko huko na wao pia walikuwa wamechanganyikiwa.
Wenyewe wamechanganyikiwa.
Kwa hiyo wewe ndio maana ukaenda kusoma kitabu cha Ezekiel, Mungu anakuambia nimeufanya uso wako kuwa mgumu kinyume na nyuso zao, ndio tulivyo. Yaani kutuletea ujinga na sisi huko huko. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Ndio maana hata Yahawashai alipokuwa anaambiwa sijui Herode nini anakutafuta huko, akawajibu akamwambieni huyo mbweha.
Eh.
Kwa zamani hilo lilikuwa ni tusi. Ni sawa na kwa Mose akamwambieni huyo lofa.
Eh. Eh.
Ndio sawa sasa hivi.
Kamwambieni huyo bwege.
Kamwambieni huyo bweha, kamwambieni huyo fala.
Alafu hapo ni rais anakuita au mfalme.
Kwa hiyo haya mambo yapo, yaani kwamba sio kwamba yani manabii ni watu masaint ya.
Yaani wamechukuliwa humo humo.
Hebu kwa Zaburi ya 51, tutaenda kusoma Zaburi ya 51 kuhusiana na toba. Yaani wewe kama umefanya labda jambo haujui jinsi ya kuomba au unataka tuongee jinsi ya kuomba, kwa sababu nimewahi kukutana na maswali mtu anasema nitaombaje? Sasa yule alikuwa anategemea nimwambie ingia chumbani, anza kumiminika, mwaga machozi.
Kwenye chumba. Uingie kwenye chumba chako.
Hatuombi hivyo.
Uingie kwenye chumba chako cha siri.
Hatuombi hivyo. Ndio maana Yahawashai alipokuwa anawaambia wanafunzi wake mnapoomba msitumie nini repetition kama walokole wanavyofanya.
Eh.
Ile ndio maana mimi nilikuwa nasoma zamani Biblia. Sasa amesema ukuta mtu anaomba kutoka asubuhi mnaombea kitu kile kile.
Eh.
Kwa hiyo nataka kusema kama Mungu ni kiziwi au kwamba hakusikii.
Eh.
Kwa hiyo sasa ukiwa unataka kuomba unaenda kwenye chapter sana sana Zaburi. Zaburi mara nyingi Daudi alikuwa anaomba mara nyingi.
Mm.
Labda unaumwa, unaenda kwenye uchukua chapter ambapo Daudi alikuwa anaomba anaumwa.
Mm.
Kwa sababu kuna Zaburi na Ayubu. Zaburi na Ayubu hiyo zilikuwa zinaonyesha maisha tutakuwa tunaishi siku hizi huku.
Mm.
Yaani Daudi alipitia maisha ambayo tutakuja kuyaishi huku.
Mm.
Ndio maana ukisomaga Zaburi unaona kabisa kama inaongelea maisha yani. Kwa hiyo kama unaenda unachukua sehemu ambayo kama unahitaji protection, unaona unachukua kwenye Zaburi hapo unasoma. Unapokuwa unaomba unaanza na kutaja jina la Bwana ambao ni Yahawa, Bahashem, Yahawashai, Bahashem, Lakaa, Kadashi, Baba Kasha, Baba Kasha, Baba Kasha mara tatu, ambayo hiyo Baba Kasha, Baba Kasha, Baba Kasha ni please, please, please.
Mm. Mm.
Hapo wazungu wanasema unaonyesha humility. Kwamba sio kwamba unachoomba wewe utapewa. Unaonyesha humility kwamba please please, kwamba kwa Kiswahili tunasema naomba naomba na please, tafadhali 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 mara tatu.
Tafadhali tafadhali.
Baba kasha, baba kasha, baba kasha mara tatu.
Baba kasha, baba kasha.
Unasoma passage ya Biblia. Sio wewe unaanza tu Mungu jirani yangu. Biblia ina kila kitu.
Navunja nguvu za giza.
Ukitaka kuomba kusema mchawi, kachukua passage kwenye Biblia. Tena kuna watu ambao wanajua Kiebrania. Kuna prayers katika Hebrew ambao hiyo sasa ni ukitaka ku advance zaidi. Na hapa sisi watu tunawekaga laana, tunatuma laana kwa maadui zetu. Sisi sio kama Wakristo. Tunaitaga send curses. Kwa Kiebrania tunasema shelak liam. Shelak liam to our enemies. Tunatuma judgment. Unaweza ukawa labda ni dem labda amekuibia hela zako. Unatuma curses.
Nauli. Tuma nauli ajaje.
Sasa hiyo itakuwa umejitakia. Hapo sema labda alikuwa ni mwanamke wako. Alikuwa ni mwanamke wako, sasa mnaishi tu vizuri.
Imeisha akaiba vitu.
Akaiba au amekuchiti au amefanyaje? Una send curses. Na huwa zinafanya kazi ukifanya kwa imani. Una send curses Shelak Liam. Kwa nani? Kwa Isa Wisdom. Au tunasema Ahibad Babal, ile Babali ni Babeli. Ahibadi Abadi tunasema sio Ahibadi, Abad Babali. Death and destruction to America. Na hizo zote ni curses, hizo zote ni prayers. Kwa mfano Biblia inakuambia the prayer of the saint avail much. Kwamba Mungu anasikiliza prayers zetu. Ndio maana unaona sasa hivi dunia sasa hivi tunaenda kwenye hakuna amani itakuja. Yaani kama sisi tukiwepo hakuna amani yoyote itakayokuja kwa sababu tunaomba kila siku. Unaona? Kwa ndio hivyo unasoma ile passage kwa sababu leo tunaenda kusoma kuhusiana na toba, kwa sababu toba ndio kila kitu. Toba ndio kila kitu ndugu yangu. Haya mambo mengine yote yanakuja baada ya toba. Unaona? Hata kujua Biblia kiundani unatakiwa uwe umesamehewa kwanza. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia hakikisheni kwamba majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha mbinguni kabla hujaanza kuomba mambo mengine yote. Hiyo ndio toba sasa. Kwa maana nyingine ni toba. Hakikisha kwanza umesamehewa ndio uanze kuongea mambo mengine. Unaona? Kwa hiyo ukishasoma, kwa mfano unasoma Zaburi, unaanza ya Haba Hashem ya Washai baba kasha baba kasha baba kasha. Unaisoma ile Zaburi pale mpaka pale utakapoishia, maombi yako yatakapoishia, unamaliza tena na jina la Mungu Yahawa Bahashem ya Washai Bahashem la Kadashi. Hapo sema unamaliza tena baba kasha baba kasha baba kasha amani. Sio ame, sio sema ame, sema amani. Sisi hatuna hii kwenye Kiebrania, hatuna hii, hatuna o. Ndio maana hata jina la Mungu sio Yahweh, hatuna hii. Unaona? Kwa hiyo tuende kwenye Zaburi ya 51. Kama tulivyoanza, unaanza jina la Bwana baba kasha baba kasha. Sisi tutaenda kusoma tu kwa sababu tunafundisha.
E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako.
Hawajaandika juu? Hao wameanza tu. Hapa juu inatakiwa ianze kwamba hii ni prayers ambayo Daudi aliomba alipoenda kwa Bathsheba. Alipoenda kuchukua mke wa mtu. Unaona? Tuendelee.
E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Unaona sasa? Kwa sababu Biblia inakwambia nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Peke yako.
Nimefanya
Nimefanya maovu mbele ya macho yako.
mbele ya macho yako, kwa sababu huwezi ukajificha mbele ya Mungu. Unaona? Kwa sababu kabla hujatenda dhambi Mungu anajua utaenda kutenda dhambi. Kwa hiyo bwana, unapoenda mbele ya Mungu usijaribu kuficha, lakini Bwana Mungu nilifanya hivi kwa sababu nilitegwa. Mwanamke yule alinitega sana, nilikuwa nimepoteza nguvu. Au kaanza Bwana, mimi niliiba hela kwa sababu njaa, nilijela siku tatu. Mungu anajua ujela siku tatu. Wewe nenda katubu, yani kuwa mwanaume.
Na unahitaji kula.
Kuwa mwanaume, yani accept makosa yako, kubali makosa yako. Mwachie Mungu, anakusamea au hakusamea. Hiyo sasa ni juu yake. Tuendelee.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Na kuwa safi utoapo hukumu. Hiyo tunaenda sasa tukienda, unaona tukienda sasa hapa twende Kwenye hapo sasa utaona Yesu alivyokuwa anatuelekeza jinsi ya kuomba, vyote vipo hapo. Na twende. Mathayo inakuwa Mathayo 6 ngapi? Mathayo 6, mimi nitasoma huko Mathayo 6:5 nakwambia tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia. Kwa mfano kama corona ilivyotokea, watu walikuwa wanaenda kusali wamepiga magoti njiani au kanisani upo, baba shusha baba
Au uwanja wa Taifa, sisi tutaitana uwanja wa Taifa, kutakuwa na maombi ya amani.
au uwanja wa taifa mnaenda kuomba. Hiyo ni vain. Hiyo tunaita kwa Kiingereza tunaita vain. Hakuna mtu anakujibu. Tuendelee, nilikuwa niendelee. Ili waonekane na watu waamini, nawaambia wameshakwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipoingia katika chumba chako cha ndani na ukiisha kufungua mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke, walokole specifically, kama watu wa mataifa, heathen. Yaani wanaosali sasa hivi hakuna tofauti na wale walikuwa wale manabii wa Baali walikuwa wanazikata na nyembe na Elia. Elia alipoinuka tu moto akaamuru moto mara moja tu. Ninakwambia wao huzani ya kuwa watasikika kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu ajuaye mnayohitaji. Ndio maana nimekwambia hapo, unaona? Unaona? Nenda hapo kwenye Zaburi. Amekwambia kwamba maana wewe ndio ufanyeje?
Maana wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi okay.
Kabla ya hapo kuna nani ulisoma hapo?
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
Ndio sawa na huku Mathayo 6:8 anakuambia basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamwomba. Hata kama ni toba, anajua wewe umefanya nini. Unaona? Anakwambia basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaona? Sasa Biblia ilikuwa haimaanishi wewe uende ukasome hapa. Yesu alikuwa anakupa framework, anakupa ile frame jinsi unatakiwa uombeje. Unapoanza unatakiwa uanze na jina la Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, hili ndio jina lake, tumesema Yahweh Hashem ya Washai. Anakwambia jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Anakwambia mapenzi yako yatimizwe, ndio hiyo baba kasha, baba kasha, baba kasha. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ukishaanza kusema tafadhali, inamaanisha kwamba unaweza likubaliwe au likakataliwa, ndio mapenzi yako yatimizwe.
Au nikakataliwa.
Kwa hiyo hii ni framework ya kuomba. Unatakiwa uombeje duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Hebu endelee huko.
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba katiani. Tazama napendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Hisopo ni ile nani, kwa mfano zamani wewe ukienda ukifanya dhambi unaenda wasema kwamba walikuwa nani, makuhani walikuwa wanafanyaga zile nini, ukifanya dhambi anakwambia lete nini, mbuzi mdogo, lete nini, lete njiwa ili tukufanyie nini, tukufanyie nani,
Nini
Kutoa kama kutoa sadaka.
ukatoe sadaka mbele ya Mungu akusamee. Wanakwambia kwamba tukufanyie reconciliation.
Mpatanisho.
Tunasema upatanisho. Unaenda kwa kuhani pale anafanya fanya nini ili Mungu akusamee dhambi yako. Unaona? Kwa hiyo walikuwa wanatumia nini? Ukienda wakichinja ng'ombe kuna lile nani walikuwa wanachukua madhabahuni hiyo. Hiyo ndo hyssop. Kwa hiyo hapo mfalme anasema unisafishe na hyssop. Nasafishe na damu ya Yesu. Sasa hivi sasa sio wanyama, sasa hivi ni damu ya Yesu. Hapo ni sawa na angesema kwamba unisafishe na damu ya Yesu. Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Yesu hajatajwa kwenye Agano la Kale. Hebu tuendelee.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu.
Sasa hapo Mfalme Daudi alikuwa amefanya dhambi. Anamwambia Mungu, mifupa ulioiponda. Hapo tunaenda, unaweza ukafanya dhambi, Mungu akakusamehe sawa, lakini akakuletea na kitu.
Ifurahi.
Akakuletea labda ugonjwa. Ndio maana unapopata ugonjwa usianze kulaumu. Je, wewe ulifanya nini? Wakati unapopata ugonjwa unaanza kulaumu kwamba Bwana Mungu, Kuna watu wa dhambi zaidi lakini afya yao ni nzuri. Wewe ulifanya nini?
Ulifanya nini?
Wewe ulifanya nini? Mifupa ulioiponda. Hapo tunaenda kwenye magonjwa mbalimbali, mapigo mbalimbali. Au kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 inasema mikazo.
Mikazo iliyo kazi.
Mikazo mbalimbali. Wewe ulifanya nini? Na tunapoongelea kufanya nini, hatuongelee kwenye hii nini, kwenye haya maisha tu. Kwa sababu toka dunia iumbwe sisi tumeishi maisha mara nyingi. Sasa hivi dunia ina miaka 6,000 na wewe unapokufa unakuja baada ya miaka 400. Sasa gawanya kwa 400 kwenye 6,000. Wewe umeishi mara ngapi? Umefanya dhambi mara ngapi? Unaweza ukawa unaadhibiwa kwa dhambi za nyuma, labda huko nyuma ulikuwa nani? Ulikuwa labda hata ulikuja huko nyuma, kwa sababu sisi tulikuwa hatujui sisi wana wa Israeli, ukawa hata mwizi, ukachukua mke wa mtu. Umekuja hapa sasa unapigwa, hauelewi. Ndio maana Mfalme Daudi anakuambia mifupa ulioiponda ikapate kufurahi.
Ifurahi.
Tuendelee. Hiyo ndio toba ambayo Wakristo hawezi. Wanachokifanya pale sio kutubu.
Unifanye kusikia furaha, ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako.
Ukifika 11 niambie.
11 ndio.
Nakwambia usinitenge
Nitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Unaona hapo ndio niko point nilikuwa naongelea. Mungu anaweza akaamua kuchukua, hiyo ndio adhabu ya mwisho Mungu anaweza kukupa. Unaona hii, yani Mfalme Daudi alikuwa anaenda kwa chronological order. Yaani kwamba kwa mpangilio Mungu, yaani kwamba Mungu kuchukua Roho Mtakatifu wake, hiyo ndio adhabu ya mwisho. Ukiachilia mbali kuiponda ponda mifupa yako, hapo hapo tunaenda kwenye mapigo mbalimbali. Kwa kama wewe ukafanya dhambi, labda ulikuwa na mali zikachukuliwa zote.
Hapo sio adhabu ya mwisho.
Sio adhabu ya mwisho hiyo. Adhabu ya mwisho sasa Mungu amekuchukua Roho Mtakatifu wako. Kwa hiyo wewe kwenye kitabu cha uzima hujaandikwa. Ndio point inayokuja hapa. Na kwa sasa hivi kwenye sisi wote tuko hapa kwa sababu moja. Kila mtu hapa duniani unazaliwa na purpose, yaani unazaliwa na nini? Kwa sababu unazaliwa na zumuni.
Mungu.
Zumuni letu sisi ni kuhubiri na kuhakikisha kwamba tunaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa ukishatolewa huko, hizo ndio adhabu ya mwisho. Kwa hiyo it means maisha yote hayo umeishi bure. Maisha yote umeishi bure. Hebu tuendelee. Unaona?
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaiimba haki yako. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu
Wewe haulizii sadaka ya kuteketezwa. Hapo ndio inaenda. Yaani hakuna bidii ambayo utaweza kuifanya Mungu akakusamehe. Hakuna bidii yoyote ambayo unaweza ukaifanya Mungu akakusamehe. Haipo. Hakuna namna ambayo unaweza ukamhonga Mungu akakusamehe. Haipo. Yeye mwenyewe ndo anaamua kukusamehe.
Rehema.
Ndio maana Biblia inasema kwamba nitasamehe, kwamba I will have mercy in whom I will have mercy. Kwamba nitasamehe. Ngoja nitafute hivi. Ngoja niseme I have mercy. Kwa hiyo hii ni nani? Twende kwenye Warumi 9. Twende sasa kwa Esau hapo. Warumi 9. Warumi 9.
Warumi 9. Umeipata?
Warumi 9. Anzia 12.
12.
Anzia 11. 11. 10, 10.
10. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, Ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Hapo tunaenda kwa Yakobo na Esau. Simama hapo hapo. Kwamba anakwambia kabla Esau na Yakobo hawajazaliwa, Mungu alikuwa ameshakusudia kwamba baraka ziende kwa Yakobo. Watoto hawajafanya lolote. Unaona? Anakwambia ili isimame nini?
Ili isimame kusudi la Mungu la kuchagua,
Kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo,
si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Kwa hiyo hata sisi tunapokuja kuhubiri tunaijua Biblia kama hivi tunavyoijua. Watu wengi wanakuwa wanasimama wanasema kwamba wewe, kwa kama jamaa aliniuliza wewe ulijulia wapi Biblia? Mimi sina jibu. Ndio maana anakuambia kwamba ili lisimame kusudi lake la kuchagua. Hapo tunaenda kwenye election, uchaguzi. Unaona? Unaona? Kabla ya neema kuna uchaguzi, Mungu anakuchagua. Tuliisha kufanya hilo somo.
Mungu anauchagua.
Uchaguzi. Anakuchagua kwa nini? Kwa sababu ya makusudi yake. Hiyo tunaishiaga hapo, kwa sababu ya makusudi yake.
Yeye aitaye.
Si kwa sababu umefanya nini. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unatoaga sadaka kila siku, unasaidia maskini, lakini Mungu akakukataa.
Asikuchague.
Ndio sawa na Yakobo na Esau. Mungu alimchagua Yakobo.
Tangu
Ukituuliza sisi hatujui. I will have mercy on whom I will have mercy. Tuende tutaona. Kwa sababu watu wanadhani kwamba Mungu kusamehe ni lazima.
Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo,
Mkubwa atamtumikia mdogo.
kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
Nimemchukia.
Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemue, nitamhurumia yeye nimhurumie.
Kwa hiyo hapo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba si tu Esau alichukiwa, lakini hana rehema. Ndio maana yake. Ndio maana kwamba ni Esau ni taifa pekee ambalo hawakupata rehema. Rehema ni nini? Msamehe. Yaani hawezi kutubu. Kutubu ni nini? Ufalme wa mbinguni. Yaani Esau ufalme wa mbinguni si kwa ajili yake. Sasa tukija sasa kwenye level ndogo, kuna wana wa Israeli wengine ambao kwa sasa hivi kwa upande huu hawatapata rehema. Ndio maana watakuwa upande wa Esau, wao tunawaita 2 ya 3 ya wana wa Israeli. Yaani wao piga ua uhubiri, yaani hata uhubiri umepanda kwenye ngazi juu. Kama zamani kuna nani ni meme moja niliona wanasayansi zamani kwa wanaandika kwenye ubao kwa wamepanda kwenye ngazi. Ushawahi kuona hiyo? Sasa hata uhubiri umepanda kwenye ngazi pale. Una elaborate, unachora na michoro. Kwa mfano kama wale jamaa wanaohubiri Marekani wanakuaga na kila mchoro wa kila kitu.
Yeah.
Esau nani, the beast wanakupa breakdown. The beast kama ile the beast with 10 horn 7 head.
Yeah.
Sijui nuclear missile wanakupa mpaka sayansi ya mabomu ya nuclear. Wanaenda na kwenye Biblia, lakini huwezi ukaamini.
Kwa sababu huna rehema.
Hauna rehema kwa haipo. Wewe umeandikiwa kuangamia.
Ni wa kuangamia.
Lakini kwa wana wa Israeli kuna mstari hapo hapo kwa Paulo inasema kwamba all Israel will be nini? Wana wa Israeli wote watasamehewa. Na ndio maana Wakristo zamani kwa kusali kwa Wakristo ukianza kuongelea wana wa Israeli kusema kwa nini wanatenda dhambi sana wale na wateule wa Mungu, nakwambia Biblia imesema watasamehewa wote. Lakini wataenda watapitia nini? Ziki kuu. Walikuwa waongelei the whole truth, lakini kuna ukweli ndani yake. Wana wa Israeli wote watasamehewa. Lakini katika upande huu lazima Mungu adili nao. Kwa mfano kama wale majamaa waliomuua Yesu, wale si walizeeka tu wakafa. Wataadhibiwa lini? Lazima waje wapate adhabu yao ili tuanze upya. Tuanze upya. Hatutaanza upya tu. Just imagine kwa ufalme wa mbinguni utajijua wewe ndio ulimuuza Yesu, mfalme wako. Yaani kwamba mtu amekuja kufa kwa ajili ya dhambi zako ukamuuza. Hawataweza kumwangalia Yesu usoni. Kuna baadhi ya wana wa Israeli hawatakuwa na uwezo wa kumwangalia Yesu usoni. Hata kumsogelea tu.
Ulimuuza ndugu yako.
Unaanzaje? Mtu hujamlipa hela, mtu hata kumtumia nini barua ya heshima. Halo? Vipi?